Hallelujah.
Haleluya.
I know the theme for this day is, or for this night is bless the Lord, oh my soul.
Najua mada ya usiku wa leo ya wakati huu ni kumbariki Bwana, uibariki nafsi yangu.
And that is Psalms chapter 103, verse 1.
Na hii ni Zaburi ya 103 na mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you want to bless God in their lives?
Ni wangapi hapa wataka kumbariki Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
It is so important in our lives to be able to bless our God.
Ni muhimu sana katika maisha yetu kuweza kumbariki Mungu wetu.
And we cannot do so unless we know God's desire.
Hatuwezi fanya hivyo isipokuwa twaijua shauku au nia ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The desire of God.
Kwamba shauku ya Mungu ni nini?
When we know the desire of God,
Tutakapojua Mungu ataka nini,
then we will be able to bless him.
hapo tutaweza kumbariki.
We will touch him at the point of his heart.
Tutagusa pale katikati ya moyo wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So this night, the title of the message
Kwa hiyo usiku huu na ujumbe wangu
is God's desire.
ni shauku ya Mungu.
God's desire.
Ni shauku ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So fulfilling God's desire is what blesses him.
Haleluya. Na
Yes.
kutimiza shauku ya Mungu ndicho kinachombariki yeye.
And God's desire is revealed unto us through his will.
Na shauku ya Mungu au nia ya Mungu inadhihirishwa kwetu kwa njia ya mapenzi yake.
And Jesus knew this very well.
Na Yesu alijua hayo fika.
And that is why he said in the book of John chapter 4, verse 34,
Ndio sababu alisema katika Yohana 4 mstari wa 34,
my food is to do the will of him who sent me and to finish his work.
chakula changu au mkate wangu ni kuyatenda mapenzi yake yeye aliyenituma na kuikamilisha kazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what Jesus said.
Na hivyo ndivyo Yesu anavyosema,
Because he understood that he was here for a special mission.
kwa sababu alijua ya kwamba yuko mahali hapa kwa kusudi maalum,
And there was no way he was going to fulfill the calling or the commission that God gave him.
na hapakuwepo na njia nyingine tofauti ya yeye kutimiza wito wa Mungu
But to understand the will of God and do it.
isipokuwa kwa kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda.
And that is what Jesus was doing all his life here on earth.
Na ndivyo Yesu alivyofanya maisha yake yote akiwa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus was fulfilling God's will.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anayatimiza mapenzi ya Mungu,
And that was blessing God a lot.
na hilo lilimbariki Mungu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it's the desire of God
Kwa sababu ilikuwa ni kiu ya Mungu kwa ajili ya watoto wake kumbariki.
for his children to bless him. Hallelujah.
Haleluya.
You have already blessed him by being here.
Na tayari mmekwisha mbariki kwa uwepo wako hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
You are in the right place.
Uko mahali sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, before I talk about God's desire,
Na kabla sijanena kwa habari ya shauku ya Mungu,
I want to bring to you or to introduce to you some guy who also wants his will to be done or wants his desire to be fulfilled.
nataka nimtambulishe kwenu kuna mtu ambaye naye pia anataka mambo yake, anataka mapenzi yake, shauku yake au kiu yake itimizwe.
And this is a strange guy.
Na huyu ni mtu wa ajabu.
He wants also his desire for men to follow it and to fulfill it.
Na yeye pia anataka shauku yake wanadamu waweze kuifuata.
This is no other than the devil.
Na huyu si mwingine isipokuwa ni ule Ibilisi.
So you see, God has a desire for his people.
Kwa hiyo waona Mungu ana shauku kwa ajili ya watu wake,
But the devil as well has his desire for God's people.
lakini shetani naye anayo shauku, anawatamani watu wa Mungu.
And we need to understand
Kwa hiyo tunahitaji kuelewa
what he desires.
Kile anachokihitaji,
so that we can get prepared and stand and resist him when we know for sure
ili kwamba tujiandae na kusimama na kumpinga, na tukijua kwa hakika
that his will is ABC.
kwamba mapenzi yake ni A, B na C.
When you read from the book of John chapter 10 verse 10a,
Unaposoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 sehemu ya kwanza ile A, Biblia inasema
the Bible says, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Those are the three things the devil does in the lives of God's people.
Kuna mambo matatu ambayo shetani huyafanya katika maisha ya watu wa Mungu.
He steals from them.
Yeye huwaibia na huwaua na huangamiza.
He kills them. And he destroys their lives. Many lives today,
Maisha ya wengi leo,
whether individual, in families, or even nations,
iwe mtu binafsi, familia, hata mataifa,
have been stolen of their peace.
yameibiwa amani yao,
They have been stolen of their families.
yameibiwa familia zao,
They have been stolen of their finances.
yameibiwa na fedha zao,
They have been stolen of their joy.
wameibiwa furaha yao,
And the devil celebrates it
na shetani anashangilia
because his desire is to kill, to destroy, and to steal.
kwa sababu shauku yake ni kuua, kuchinja na kuharibu.
And he does so through what we call deception.
Na yeye hufanya hivyo kupitia kile tunachoita udanganyifu.
Deception.
Udanganyifu.
Deception is the greatest weapon that the devil uses to kill, to destroy, and to steal from God's people.
Udanganyifu ndio silaha kuu ambayo shetani huitumia kuharibu, kuchinja na kuua.
How many of you know the meaning of the word deception?
Ni wangapi wanajua maana ya neno hilo udanganyifu?
How many of you know?
Wangapi wanajua?
Hallelujah.
Haleluya.
Raise up faithfully if you know the meaning of the word deception.
Nyosha, uwe mwaminifu. Kama wajua maana ya udanganyifu, nyosha mkono wako juu.
Okay, you're going to know it very well this night.
Na hiyo basi, hata hivyo utaendelea kujua vizuri sana usiku wa leo.
John chapter 8 verse 44.
Yohana 8:44.
Jesus was speaking to the Jews.
Yesu alizungumza na Wayahudi.
There was some kind of argument between Jesus and the Jews,
Palikuwepo na mabishano kati ya Yesu na wale Wayahudi,
because the Jews were claiming to be the children of God.
kwa sababu Wayahudi walidai wao ni watoto wa Mungu.
But when Jesus looked at them,
Lakini Yesu alipowatazama,
he could see that what they were doing was not in line with what they were claiming.
kwa sababu aliona ya kwamba walichokuwa wakikifanya, wakikitenda ni tofauti na kile wanachokidai.
They were claiming to be children of God,
Walidai ni watoto wa Mungu,
but in the streets they were doing completely different.
lakini huko mtaani walifanya tofauti kabisa.
They were doing things that were contradicting to what they claimed.
Walifanya yale yaliyokinzana na yale waliyoyadai.
So Jesus said to them,
Kwa hiyo Yesu aliwaambia,
you are of the father, the devil.
ninyi ni wa shetani ambaye ni baba yenu.
What a strong statement.
Maneno makali mno.
Today when you tell somebody that your father is the devil,
Leo hii ukimgeukia mtu na kumwambia baba yako ni shetani,
I think World War III will break up.
nadhani hapo kutakuwa na mlipuko wa vita kuu ya tatu ya dunia.
Nobody wants to be associated with the devil.
Hakuna mtu anataka kuhusishwa na shetani.
Everybody hates the devil.
Kila mmoja anamchukia shetani.
But that doesn't mean that people are free from his deception.
Lakini haina maana ya kwamba watu wamewekwa mbali na udanganyifu wake.
I'm still reading that verse.
Bado naendelea kuusoma ule mstari.
So he said, you are of your father the devil,
Akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
and the desires of your father you want to do.
Na mnachotaka kuzifanya ni tamaa za baba yenu huyo.
He was a murderer from the beginning.
Yeye alikuwa muuaji tangu awali.
So killing is not his new business.
Kwa hiyo mauaji sio shughuli yake mpya.
And does not stand in the truth,
Na yeye hakai katika kweli,
because there is no truth in him.
kwa sababu kweli haimo ndani yake.
When he speaks a lie, he speaks from his own resources.
Na anaposema uongo, anatoa kutoka katika hazina yake mwenyewe,
For he is a liar and the father of it.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Jesus knew very well how Satan is.
Yesu alijua wazi shetani yukoje,
And he knew, and he was telling now the Jews that this guy is a liar.
na alijua wakati akiwaambia Wayahudi kwamba huyu ni mwongo.
He told them that from the very beginning, this guy has been killing.
Aliwaambia tangu huko mwanzo, huyu jamaa amekuwa akiua.
Remember the death that occurred for the first time on planet Earth.
Kumbuka pale mwanzoni kabisa katika dunia hii,
The first death that occurred,
kifo cha kwanza kilichotokea, shetani alihusika.
the devil was involved. And that is why Jesus is saying now that this guy has been a murderer from the very beginning.
Ndio maana Yesu alikuwa akiwaambia kwamba huyu amekuwa muuaji tangu mwanzo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to know him
Kwa hiyo tunahitaji kumjua, kwa sababu ni mwongo,
because he is a liar. And the greatest weapon he uses is deception.
na silaha kuu anayoitumia ni udanganyifu.
In 2 Corinthians chapter 11 verse 14.
Na katika Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 14.
2 Corinthians chapter 11 verse 14.
Wakorintho wa pili sura ya 11 na mstari wa 14.
The Bible says, for Satan himself
Biblia inasema, kwa maana shetani mwenyewe
transforms himself into an angel of light.
hujigeuza kuwa malaika wa nuru,
So that when he comes to you, you see him as peace.
ili kwamba anapokuja kwako unamuona anafanana na amani,
You see him as joy.
unamuona anafanana na furaha,
You see him as success.
unamuona kuwa ndio mafanikio, alafu unamkaribisha,
And then you welcome him and him embrace him because you have seen something good.
unamkumbatia kwa sababu umeona kitu chema.
But the Bible says he transforms himself
Lakini Biblia inasema yeye hujibadilisha,
and he looks good and nice to you.
anaonekana ni mzuri na mwema kwako,
And that is why he deceives people.
na ndio sababu anawadanganya watu,
Because the things that he tells people,
kwa sababu yale anayowaambia watu
the things that he does to people,
na yale anayowatenda kwa watu
in the eyes of a human being, they look so nice.
katika macho ya mwanadamu yaonekana ya kupendeza.
I'm going to give you some few examples this night.
Nitakupa mifano michache usiku wa leo.
So this guy transforms himself into an angel of light.
Kwa hiyo huyu jamaa hujigeuza kuwa malaika wa nuru,
So anytime anything that looks good comes to you,
na wakati wowote ule chochote kinachoonekana chema kikija kwako,
you need to assess it.
wahitaji kukitathmini,
Because not everything that looks good comes from God.
kwa sababu sio kila kitu kinachoonekana kuwa ni chema chatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So with human eyes and with human feelings,
Kwa hiyo kwa macho ya kibinadamu na kwa hisia za kibinadamu
it is not easy
sio rahisi
to know this is the devil
kutambua kwamba huyu ni ibilisi,
because of his technique and tricks of transforming himself.
kutokana na mbinu zake na ujanja wake wa kujigeuza.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja?
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
This is very important to know,
Na hilo ni jambo la muhimu sana kwako, hasa kwako wewe kijana, wanafunzi katika chuo
especially for you young men, students in colleges, and those who are doing other things in the community.
na wale wanaofanya shughuli nyingine katika jamii.
It is important to know and remember that the devil is a deceiver.
Ni muhimu kujua na kukumbuka kwamba shetani ni mdanganyifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So, he brings things that look good.
Hivyo anakuletea mambo yanayoonekana mazuri, yana hisia njema na inaonekana kwamba ni nzuri
It feels good. It tastes good. And it's so appealing to humans.
na ina mvuto sana kwa mwanadamu.
And that is why as a girl,
Na kwa mfano kama mabinti,
that is why you as a girl,
ndio maana wewe kama binti
you welcome that man into your life.
unamkaribisha mwanamume huyo katika maisha yako.
That guy came to you
Yule jamaa amekuijia
and he spoke to you nice words.
na akakutamkia maneno mazuri,
Oh, you look so beautiful.
wapendeza mno,
When you walk, it's like, some beautiful birds are walking.
na unapotembea unafanana kama vile na wale ndege wenye rangi nzuri,
Your lips are so nice.
na midomo yako ina mizuri, inapendeza.
And look at your body.
Hebu tazama mwili wako, umekuwa mwembamba, na hapo nyuma, na hapo nyuma
You are so slim. And down there, and down there, you have what we call a subwoofer.
wanaita umebeba mzigo,
And you look so nice.
na unapendeza mno.
When you walk, everybody looks at you.
Unapotembea kila mtu anakukodolea macho, kila mmoja anataka akutazame kwa sababu unapendeza sana.
Everybody wants to watch you because you look so nice. These are the words that guy spoke to you.
Na hayo ndio maneno ambayo wavulana au wanaume husema,
And you became so hilarious.
na unaanza kujisikia vizuri sana,
And you felt so good and so much.
na unajiona vizuri sana,
And you felt like the whole world belongs to you.
na unajiona kana kwamba dunia yote ni yako.
You went back to your mother
Na unaenda nyumbani kwa mamaye na unamwambia mama, nimekutana na kijana huyu, kijana mmoja mzuri, ni mzuri mno.
and you tell your mother, I met this guy. He's so nice. He's so nice. Why?
Kwa nini?
Because he spoke to you nice words.
Kwa sababu alikutamkia maneno mazuri.
You go to your friends.
Unaenda kwa rafiki zako,
You begin telling them stories.
waanza kuhadithia,
Oh, this guy is so nice.
huyu kijana huyu ni mzuri,
You need to meet this guy.
wahitaji kukutana naye, ni mzuri sana, kwa sababu alikutamkia maneno mazuri.
He's so sweet because he spoke to you nice words. After 3 months, he asked you for sex.
Baada ya miezi mitatu anakuuliza kwamba mfanye ngono.
And then he says, your lips are so nice, and he asked you to have sex with him.
Anakwambia kwamba wewe ni mzuri sana, kwa hiyo uko
Your lips are so nice.
midomo yako inapendeza sana, kwa hiyo anataka ngono na wewe,
And then because this guy was so good and was speaking so nice words unto you,
kwa sababu huyu mtu alikuwa mzuri na anakutamkia maneno mazuri,
you gave him
wewe ukaruhusu
and you slept with him.
na ukalala naye.
And after sleeping with him,
Na baada ya kulala naye, huyu bwana
this guy began,
anaanza chenga chenga.
shh, shh. Hello, where are you?
Uko wapi mpenzi? Chenga chenga.
Where are you?
Uko wapi?
The nice words are no longer there.
Maneno matamu hayapo tena.
So we'll begin wondering, what is happening in my life?
Unaanza kujiuliza, kwa nini imenitokea katika maisha yangu?
It is because the devil is a liar and the father of lies.
Ni kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa uongo.
And he uses deception to destroy people's lives.
Anatumia udanganyifu kuyaharibu maisha ya watu.
A lot of girls' lives are in trouble because the devil has done so.
Maisha ya mabinti wengi yako katika matatizo kwa sababu shetani ameingilia kati.
A lot of ladies are crying
Na wanawake wengi wanalia
because some men came and messed their lives.
kwa sababu mwanaume mmoja akaja na kuyavuruga maisha yao.
And they began by saying things that were sounding nice to you.
Na walianza kwa kutamka maneno yaliyosikika kuwa matamu kwako.
How many of you have experienced that? Don't raise your hand.
Wangapi wamekutana na jambo hilo? Usinyoshe mkono.
Are you here this night?
Uko hapa usiku huu?
Are you here this night?
Je, uko hapa?
The works of the devil,
Maneno ya shetani,
the works of the devil is to destroy.
kazi za shetani ni Kuharibu, ni kuchinja, ni kuiba.
is to kill, is to steal. You no longer have that peace again.
Na huna ile amani yako tena,
You no longer have that joy again.
huna ile furaha yako tena,
Because this guy came to you as an angel of light.
kwa sababu huyu Bwana alikuijia wewe kama malaika wa nuru
And you believed everything he said.
na ukaamini yote aliyokuambia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Are we here this night?
Je, tuko hapa usiku wa leo?
Are we here this night?
Uko hapa?
In a few minutes, I'm going to introduce to you
Baada ya dakika chache nitakwenda kumtambulisha kwenu mtu fulani.
somebody. When he says you look nice,
Anaposema unapendeza,
it comes from his heart.
inatoka moyoni mwake, kamwe hadanganyi.
He never deceives. I love him.
Nampenda, nampenda.
I love him. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
In the Garden of Eden,
Katika ile bustani ya Edeni,
the devil used the same weapon.
Shetani alitumia silaha ile ile
When he came to Eve,
alipomtokea Hawa,
he looked at Eve
akamtazama Hawa
and he said, this woman must hear what I have to say.
akasema, huyu mwanamke lazima asikize kile nitakachomwambia.
Did God say?
Je, Mungu alisema?
Did God say?
Je, Mungu alisema?
I'm going to paraphrase.
Nitajaribu kutumia maneno yangu.
This God you are serving,
Mungu huyu unayemtumikia
he doesn't want you to enjoy life.
hapendi ufurahie maisha.
That's what the devil was talking to Eve.
Na hiyo ndio lugha anayoifikisha kwa Hawa.
He doesn't want you to enjoy life.
Hataki wewe ufurahie maisha.
How come he puts all the good fruits in this garden and he's telling you that you should never eat them?
Inakuwaje anaweka yale matunda mazuri hapa katika bustani alafu anakukataza marufuku kugusa?
I like fruits.
Mimi napenda matunda.
Every day at home I want to eat fruits.
Na nyumbani napenda kula matunda.
I better miss ugali or wali, but I get fruits.
Ni heri nikose wali au ugali lakini nile matunda.
So I can imagine what was going on in the mind of Eve.
Kwa hiyo naweza kufikiria kile alichokuwa kiwaza Hawa.
Those fruits were good looking.
Na matunda yale yalionekana vizuri mno.
And Eve believed that God didn't want them to enjoy life.
Na Hawa akaamini maneno yale kwamba Mungu hakutaka wafurahie maisha.
So what he did, he picked those fruits, ate them, and he went and gave some to Adam.
Kwa hiyo alifanya nini? Akachukua tunda hilo, akala na akampa Adamu sehemu yake.
What came after that, you know the story.
Na hatima ya yote hayo bila shaka unajua hadithi hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to know
Kwa hiyo twahitaji kujua
there is nothing new with the devil.
hakuna jipya kutoka kwa shetani.
When that guy comes to you and tells you a lot of good stories,
Yule baba anapokuja kwako na kukusimulia hadithi za kuvutia, kuanzia sasa na kuendelea, utambue kwamba hakuna jipya.
from now on, you should know that there is nothing new. It happened in the Garden of Eden,
Ilitokea katika bustani ya Edeni na bado inatokea hata leo.
and it is happening now. Sad enough,
Na la kusikitisha,
many lives have been destroyed because of the deception of the devil.
maisha ya wengi yameharibiwa kwa sababu ya udanganyifu wa shetani.
Sometimes he comes with big business deals.
Wakati mwingine anakujia na biashara, mawazo makubwa ya biashara.
And you say, okay, if I get into this business, I think I'm going to earn a lot of money.
Na unawaza kwamba nikijiingiza katika biashara hii kwa kweli nitakuwa nimepiga vilivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And then without even asking God,
Na hata pasipo kumwomba Mungu
you enter into that deal.
unaingia katika biashara hiyo.
What follows is you lose even what you had.
Kile kinachofuata ni kwamba unapoteza hata ulichokuwa nacho.
So we need to know the devil is the deceiver.
Kwa hiyo tunahitaji kumjua shetani ni mdanganyifu.
And some of the things that he says,
Mabaadhi ya mambo ambayo anasema yanaonekana ni mazuri.
they are good. Hallelujah.
Haleluya.
For example, sex.
Kwa mfano, ngono ni njema.
Sex is good.
Did you expect this from this pulpit?
Je, ulitarajia maneno kama haya yatoke katika mimbari hii?
Who created sex?
Nani aliyeiumba?
Who gave reproductive organs to humans?
Nani aliyewapa hizo viungo nyeti kwa wanadamu?
So when the devil comes, he wants you to use them in a manner that was not directed by God.
Hivyo shetani anapokuja anataka uvitumie kwa namna ambavyo haikuagizwa na Mungu.
And let me tell you this night, as a young man, whether you are married or not,
Nataka nikwambie usiku wa leo, kama kijana, iwe umeolewa au kuoa,
if you have sex,
ikiwa utajiingiza katika tendo la ndoa,
you will feel good.
utajisikia hatia,
You will feel good
utajisikia vizuri utakapokuwa unatenda.
when you are doing that sex. And that's why people keep on doing it again and again.
Na ndio sababu watu wanarudia tena na tena, kwa sababu inajisikia vizuri.
Because it feels good. But you forget that God reserved that for a special use.
Lakini unasahau kwamba Mungu amehifadhi tendo hilo kwa matumizi mahsusi.
And if you begin using it now, when you're not married,
Na utakapoanza kufanya tendo hilo sasa, wakati haumo ndani ya ndoa,
you will begin getting addicted.
utaanza kupata uraibu kama vile ulevi.
Yes, you will do it today.
Utafanya leo,
Tomorrow you will repeat it.
kesho utarudia.
You will come back to God and promise that, God, I'm not going to do it again.
Utakuja kwenye madhabahu na kumwahidi Mungu, sitafanya hivyo tena.
If you're not determined in your heart, you are going to do it again.
Na kama hujadhamiria ndani ya moyo wako, utarudia tena.
And a lot of people live in that bondage.
Na watu wengi wanaishi chini ya kifungo hicho.
Many young men in colleges and even in the streets,
Vijana wengi katika vyuo na hata huko mtaani
they are in this kind of deception.
wamefungwa na udanganyifu huo.
They are addicted to sex.
Wana uraibu wa zinaa,
Others are addicted to drugs.
na wengine wana uraibu wa madawa ya kulevya.
And when they inject them with drugs,
Wanapojidunga sindano za madawa ya kulevya, wanajisikia wako huko juu, wanajisikia vizuri,
they feel euphoria. And they feel so good. Because that is the weapon of the devil.
kwa sababu hiyo ni silaha ya shetani.
And anybody who is in this bondage,
Na yeyote aliyefungwa namna hiyo,
I want you to remember this night.
nataka ukumbuke usiku wa leo
That is a deception from the devil.
kwamba huo ni udanganyifu kutoka kwa shetani.
That is a deception from the devil.
Huo ni udanganyifu utokao kwa shetani.
Even if you have failed to save or rescue yourself,
Na hata kama unataka kujiokoa
you have failed to rescue yourself.
na ukashindwa kujiokoa, usiku huu, usiku huu, usiku huu,
This night, this night, this night, there is adequate power.
ipo nguvu ya kutosha,
There is adequate, adequate power.
ipo nguvu ya kutosha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you can be set free this night.
Waweza kufunguliwa usiku huu, waweza kuwekwa huru.
You can be set free this night. Hallelujah.
Haleluya.
Nothing is impossible to God.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Nothing is impossible to God.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Yes, you have suffered for a long time,
Ndio umeteseka muda mrefu
living in the bondage of sex addiction,
ukiishi katika kifungo cha uzinifu,
living in the bondage of drug addiction.
ukiishi katika kifungo cha madawa ya kulevya.
This night, whether you're watching on through media, even those who are watching through media,
Usiku huu, hata wale wanaotuangalia kupitia mtandao wa jamii, ipo neema ya kutosha, ipo nguvu ya kutosha.
there is adequate grace. There is adequate power. When you are determined from your heart,
Wakati umeazimia moyoni mwako, unaweza kufunguliwa, waweza kuwekwa huru, waweza kufunguliwa.
you can be set free. You can be set free. You can be set free. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Don't let the subwoofers deceive you.
Usiruhusu makalio yakakudanganya,
Don't allow it.
usiyaruhusu.
Men, are you here?
Wanaume mpo hapa?
Men are the most victims.
Vijana wa kiume wao ndio wanakuwa wa kwanza kutekwa.
One day I was at the airport. I was traveling.
Na Siku moja nilikuwa uwanja wa ndege nikisafiri,
And there came this woman.
na akaja huyu mwanamke.
She had a very huge subwoofer, I tell you.
Kwa kweli alikuwa na mzigo mzito.
Guess what happened?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Guess what happened?
Hebu fikiria kilichotokea.
Everybody at the airport
Kila mtu aliyekuwepo uwanja wa ndege
turned their focus
wakatelekeza macho yao
to this girl, to this lady.
kumtazama mwanamke huyu wakati akitembea.
As she was walking, all eyes were set on her.
Macho yote yalielekea kwake.
I don't remember, I was with somebody.
Na sikumbuki kama nilikuwa na mtu mwingine.
I told him, look at what people are watching now.
Nikamwambia, hebu tazama watu wanaangalia nini.
They were escorting the subwoofer until it disappeared.
Macho yao yakawa yanamsindikiza yule mwenye makalio mpaka akatokomea huko.
Those are the deceptions of the devil.
Huo ndio udanganyifu wa shetani.
Those are the deceptions of the devil.
Udanganyifu wa shetani.
Sometimes they may come, you may be looking for a girl to marry and you're just interested in subwoofers.
Na unajua kijana unaweza kuwa unatafuta binti ili uweze kumuoa, lakini wewe mvuto wako ni kuangalia tu subwoofers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Deception, the weapon of the devil.
Udanganyifu. Hiyo ni silaha ya shetani.
Now, let us come now to God's desire.
Hebu twende turudi kule kwenye shauku ya Mungu.
Hallelujah.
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 I'm excited to talk about God's desire.
Kwa kweli nasisimka kuzungumzia shauku ya Mungu.
God wants all men to be saved and to know the truth.
Mungu ataka watu wote waokolewe na waijue kweli.
1 Timothy chapter 2, verse 4 to 5.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5.
For this is good
Kwa maana hili ni jema
and acceptable in the sight of God our Savior,
linalokubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
who desires all men to be saved
ambaye ataka watu wote waokolewe
and to come to the knowledge of the truth.
na wapate kuijua kweli.
Did you hear that?
Je, umesikia hilo?
Verse 5.
Mstari wa 5.
For there is one God
Maana kwa sababu kuna Mungu mmoja
and one mediator between God and man,
na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, yaani mwanadamu Kristo Yesu.
the man Christ Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
God wants all men to be saved.
Mungu ataka watu wote waokolewe.
God doesn't want to see his people in the bondage of sex.
Mungu hataki kuona watu wake wamefungwa na kifungo cha zinaa.
God doesn't want to see his people being bound with drugs.
Mungu hataki kuwaona watu wake wamefungwa na madawa ya kulevya.
God, for that matter, doesn't want you to get involved in any kind of sin and bondage.
Na Mungu kwa namna yoyote hataki kukuona umeingia katika dhambi yoyote na kifungo.
He wants you to be saved.
Ataka uokolewe.
He wants you to know the truth.
Anataka uijue kweli.
There are two things this scripture we have read is talking about.
Kuna mambo mawili ambayo maandiko tuliyoyasoma yanazungumzia.
God wants all men to be saved.
Mungu anataka watu wote waokolewe.
That's the first stage.
Na hiyo ndio hatua ya kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
So getting saved is just the first step.
Kwa hiyo kuokoka ni hatua ya kwanza tu.
When you get saved, yes, you are set free from sin,
Utakapokuwa umeokoka, ndio umefunguliwa mbali na dhambi,
but you don't know yet the truth.
lakini bado hujaijua kweli.
A lot of people, when they get saved, they get contented.
Watu wengi anapookoka anaridhika,
They are so satisfied and they don't want to do anything with their lives.
anatosheka hapo na hataki kufanya yoyote juu ya maisha yake.
And let me tell you this night, there is no way, there is no way you can discover the deception of the devil.
Nataka nikwambie usiku wa leo, hakuna mahali yoyote, hakuna jinsi utakavyotambua udanganyifu wa shetani.
There is no way you can identify the lies of the devil
Hakuna namna Yoyote ya kutambua udanganyifu wa shetani
unless until you come to the knowledge of the truth.
isipokuwa pale umefika katika ujuzi wa kweli.
And that is why some people get saved.
Na ndio maana kuna watu wengine wanaokoka,
And then after a few weeks,
lakini baada ya majuma machache
they go back to the old life.
wanarudi katika maisha yao ya kale,
Because they cannot realize the deception and lies of the devil.
kwa sababu hawawezi kupambanua udanganyifu na uongo wa shetani.
So after you are saved, you need the truth.
Kwa hiyo baada ya kukata shauri kuokoka, wahitaji kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus in the book of John chapter 10 verse 10b,
Yesu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 10b anasema maneno haya.
he said these words. Just next to the killing,
Na baada tu ya mauaji,
next to the stealing,
baada tu ya kuiba,
next to the destruction that the devil brings.
baada tu ya uharibifu unaoletwa na shetani, mstari wa 10b unasema, nimekuja ili wawe na uzima,
Verse 10b says, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
kisha wawe nao tele.
Hallelujah.
Haleluya.
When you come to Jesus, he just does not want you to have life.
Unapokuja kwa Yesu, yeye haishii tu uwe kuwa wewe uwe na uzima,
He wants you to have life, and that life should be flowing
anataka uwe na uzima, na ule uzima uwe umefurika, umejaa tele tele tele,
abundantly so that you can speak to your neighbor.
ili kwamba umwambie jirani yako.
You can have that overflow of the life of Jesus.
Unaweza kuwa na kule kufurika kwa maisha ya Yesu.
When you have it abundantly, it will touch your neighbors.
Unapokuwa nayo tele, utawagusa jirani,
It will touch your colleagues.
utawagusa rafiki zako,
You will affect your family.
utawagusa familia yako,
Because that life is overflowing in you.
kwa sababu ule uzima unatiririka juu yako.
Wherever you go, people will realize somebody has come into our meeting.
Popote unapokwenda, watu watatambua kwamba kuna mtu hapa ameingia kwenye mkutano wetu.
Somebody has come into our meeting.
Kuna mtu ameingia kwenye mkutano wetu,
Because of the overflowing of the life of Jesus in you.
kwa sababu ya kufurika kwa maisha ya Yesu ndani yako.
There are people, when they get into some place,
Kuna watu akifika mahali,
people begin to smell trouble.
watu wanaanza kupata harufu ya tatizo.
Who is this who is coming?
Huyu ni nani ameingia?
What was he talking about in the meeting?
Huyu kwenye ule mkutano alikuwa anazungumzia nini?
Because people smell sometimes trouble.
Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wananusa tatizo, shida,
Because there is no life in them.
kwa sababu ndani yao hakuna uzima.
You know, you get into some place, you may get into some place, and everybody begins to feel peace
Watafika mahali, waweza kuwa mahali na kila mmoja anaanza kujisikia amani na furaha,
and joy because you have the life of Jesus in you.
kwa sababu una uzima wa Yesu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Sometimes it happens to me.
Na wakati mwingine ananitokea hata mimi.
One day we were in the program in Kenya, Nairobi.
Na siku moja nilikuwa safarini kule Kenya, Nairobi, na tulikuwa katika mkutano,
And we were in the meeting. During break, some guys came to me.
na wakati wa mapumziko kuna watu wakanijia,
Said, Joel, you are born again.
wewe Joel unaonekana umeokoka wewe.
I said, I didn't say so.
Na nikasema mimi sijawatangazia.
No, you are born again.
Hapana, wewe umeokoka tu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
When you speak,
Utakapotamka
well, if you have the life of Jesus, when you speak, life will be emitted from you.
ukiwa na maisha yale ya Yesu, utakapotamka yale maisha yatatoka kwako.
The life of God in you will be emitted.
Maisha ya Mungu ndani yako yatatoka
And it will build the hearers.
na itawagusa wale wanaosikiliza,
Because you are carrying the abundance of the life of Jesus.
kwa sababu umejaa na unachukua ule ujazo uliojaa tele wa maisha ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many of you are enjoying my preaching?
Ni wangapi wanafurahia mahubiri haya?
I enjoy it myself.
Mimi binafsi nafurahia.
When I get back home, I begin to listen.
Ninaporudi nyumbani ninaanza kusikiliza, na wakati mwingine naanza kucheza,
And sometimes I'm dancing. Hey, because God is also speaking to me.
kwa sababu Mungu wakati huo huo anazungumza na mimi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth.
Mungu anataka watu wote waokolewe na waijue kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what Jesus says in John chapter 14, verse 6,
Hivi ndivyo Yesu anavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 6.
I am the way, the truth, and the life.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
No one comes to the Father
Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu.
except through me. Jesus is the only mediator between God and man.
Yesu ndiye mpatanishi pekee kati ya Mungu na mwanadamu.
There is no any other religion
Hakuna mwingine yeyote katika dini yoyote inayofanya hivi,
that can claim that. There is no, for that matter, any power in this world
na hakuna hata mamlaka nyingine yoyote duniani
that can bring you to God.
inayoweza kukuleta kwa Mungu.
It's only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
It is only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
It's only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
When he walked in the streets of Jerusalem,
Alipotembea katika mitaa ya Yerusalemu,
people were marveled at what he was saying.
watu walishangazwa na aliyoyasema.
He spoke the word of God with power and authority
Alizungumza neno la Mungu kwa uwezo na mamlaka,
and did many miracles.
na akatenda miujiza mingi,
And he is doing it even today.
na anatenda hayo hata leo.
He can do a miracle to you this night.
Anaweza kukutendea muujiza leo.
He can save you this night.
Anaweza kukuokoa usiku wa leo.
He can set you free from addiction this night.
Anaweza kukufungua kutoka katika uraibu katika usiku wa leo.
He will give you eyes
Atakupa macho.
when the wrong guy comes to you as a lady.
Yule mtu asiye sahihi kama wewe dada anakuja kwako,
You will realize it.
utatambua.
You will realize it.
Utatambua.
Hallelujah. That's the good thing about Jesus.
Haleluya. Hilo ndio jambo jema juu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So it's so important to have Jesus in our lives.
Haleluya.
To have Jesus in our lives.
Ni muhimu sana kuwa na Yesu ndani ya maisha yetu.
In John chapter 6, verse 35,
Yohana 6:35.
I am the bread of life.
Mimi ndiye chakula au mkate wa uzima.
He who comes to me shall never hunger.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe.
And he who believes in me shall never thirst.
Aniamini yeye mimi kamwe hataona kiu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are looking for righteousness.
Watafuta haki.
You are thirsty for it.
Una kiu kwa ajili hiyo.
And you have hunger for it.
Una njaa ya hiyo.
Jesus says, come to me.
Yesu anasema njoo kwangu.
You will never hunger again.
Hutakuwa na njaa tena.
You will never hunger for that sin.
Hutakuwa na njaa ya dhambi.
You will never hunger for that addiction.
Hutakuwa na njaa ya madawa, kwa sababu nitakupa uzima.
Because I will give you life. This is what Jesus says.
Hivi ndivyo Yesu anavyosema.
John chapter 7, verse 37 and 38.
Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na 38.
If anyone thirsts,
Yeyote aliye na kiu
let him come to me and drink.
na aje kwangu na anywe.
He who believes in me, and the scriptures have said, as the scriptures have said, out of his heart will flow rivers of living water.
Yeye aniaminie mimi, na maandiko yanasema kama maandiko yasemavyo, kutoka moyoni mwake itatiririka mito ya maji yaliyo hai.
Hallelujah. A lot of people are dry today.
Haleluya. Watu wengi leo wamekaukiwa.
When they speak, it doesn't build people, it destroys people.
Wanaposema haiwajengi watu, inawaharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
But Jesus says, when you believe in him this night, out of your heart, living water will begin to flow.
Lakini Yesu anasema ukimwamini yeye usiku wa leo kwa moyo wako wote, mito ya maji iliyo hai itaanza kububujika.
And the living water will begin to affect every area of your life.
Maji yaliyo hai yataanza kugusa kila eneo la maisha yako.
And will go, it will touch your family.
Itagusa hata familia yako.
It will touch your business.
Itagusa hata biashara yako.
And for most of you, you are students, it will touch your education.
Na wengi wenu ni wanafunzi, itagusa elimu yako.
And you will begin to pursue your career
Na utaanza kufuatilia taaluma yako
with the life of God in you.
ukiwa na uzima na uhai wa Mungu ndani yako.
And nothing shall be impossible in your life.
Na hakuna litakaloshindikana katika maisha yako.
I've been there, so I know what I'm talking about.
Nimetoka huko, najua ninayozungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
By the way, those who don't know, I'm a lecturer at MUHAS.
Na kwa wale ambao hawanijui, mimi ni mhadhiri katika kile chuo kikuu cha afya, taaluma za afya pale Muhimbili.
So I've come a little bit long way.
Kwa hiyo nimepita safari ndefu.
Now, that may not be important, but I just want to tell you that Jesus will take you through.
Hilo sio la muhimu sana, lakini nataka nikupe ujumbe kwamba Yesu atakupitisha.
It doesn't matter whether you are a businessman or whatever you're doing in your life.
Na haidhuru kama wewe ni mfanyabiashara au chochote kile unachokifanya katika maisha yako,
Jesus will carry you through.
Yesu atakuchukua na kukupitisha, atakubeba njia nzima.
Jesus will carry you through. Hallelujah. Can we stand up?
Hebu tusimame kwa miguu yetu.
Can we stand up now?
Kila mmoja simama kwa miguu yako.
I've preached for 40 minutes.
Na nimezungumza kwa dakika 40 sasa.
Now, please stand up.
Sasa nakusihi, hebu simama,
This is a holy moment.
maana huu ni wakati mtakatifu.
This is the most holy moment than any other time this night.
Huu ni wakati wa utakatifu mno kuliko mwingine wao wote katika usiku huu,
Because it's time now to allow Jesus to mediate between us and God.
kwa sababu ni wakati uliowadia wa kumruhusu Yesu atupatanishe kati ya Mungu na sisi.
Close your eyes, please.
Hebu funika macho yako.
Close your eyes, please.
Funika macho yako.
Faithfully close your eyes.
Na kwa uaminifu fumba macho yako.
I know I have not preached for a very long time,
Najua sijahubiri kwa muda mrefu sana,
but maybe you are here
lakini pengine wewe uko mahali hapa
and you are saying to yourself,
na unajiambia moyoni mwako
I am living in bondage.
kwamba mimi ninaishi katika kifungo,
I need Jesus.
nahitaji Yesu.
I have tried
Nimejaribu
to save myself.
kujiokoa mimi mwenyewe
I have sought advice from people,
na nimetafuta ushauri wa watu,
but it has been hard for me.
lakini imekuwa ngumu kwangu.
I still find myself in bondage.
Bado najikuta nimefungwa.
I've tried to stop sinning.
Nimejaribu kuacha dhambi,
I've tried to avoid sex before marriage.
nimejaribu kuepukana na ngono nje ya ndoa,
I've tried to get out of drugs
nimejaribu kuachana na madawa ya kulevya
or any other thing that the Holy Spirit is speaking to you right now.
au mambo mengine yote. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe usiku huu.
Right now as I'm preaching, the Holy Spirit is speaking to you.
Wakati huu nikihubiri, Roho Mtakatifu anasema na wewe.
There is an area in your life
Kuna eneo katika maisha yako ambalo limekuweka katika kifungo,
that has kept you in bondage. And you need freedom this night.
na wahitaji uhuru kufunguliwa usiku huu.
You need freedom this night.
Wahitaji kufunguliwa usiku huu, na ni Yesu peke yake anayeweza.
And it's only Jesus who can do it. This is the day of salvation for you.
Na hii ndio siku ya wokovu wako,
This is the day you were waiting for.
na hii ndio siku ambayo umekuwa ukiingojea.
And some of you, the devil is right now deceiving you.
Na baadhi yenu, na shetani yuko pale karibu nawe anakudanganya,
He's telling you, not now, not now, not now, not now.
anakuambia sio sasa, sio sasa, sio sasa.
Don't repent, don't repent, don't repent.
Unajua usitubu, usitubu, usitubu,
It's embarrassing, it's embarrassing, it's embarrassing.
maana ni jambo la kufedhehesha, la kuaibisha.
But I want you this night,
Lakini nataka wewe usiku wa leo, hebu mwaibishe shetani
shame the devil by accepting Jesus and repenting your sins.
kwa kumpokea Yesu na utubu dhambi zako.
While eyes are still closed,
Wakati bado tukiwa tumefumba macho yetu, Yesu anasema na wewe, njoo kwangu, mimi nitakupa pumziko.
Jesus is saying, come to me, I will give you rest. You have suffered a lot.
Umeteseka sana, nataka nikuokoe, nataka nikukumbatie, nataka nikuonyeshe upendo wa kweli.
I want to save you. I want to embrace you. I want to show you true love. And this is what you've been looking for.
Na hilo ndilo ulikuwa unalitafuta.
If you are that person
Ikiwa wewe ndiwe mtu huyo, ukiwa kule juu au ukiwa hapa chini,
up there or even down here, humbly raise up your hand.
hebu kwa polepole nyosha mkono wako juu.
Humbly raise up your hand.
Kwa unyenyekevu nyosha mkono wako.
I can see many hands.
Naweza kuona mikono imeinyoshwa.
Raise faithfully.
Hebu inua tu kwa moyo wa ukweli ndani yako.
Shame the devil and his lies.
Umwaibishe shetani na uongo wake.
Raise up your hand, please.
Nyosha tu juu mkono wako.
Hallelujah.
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 And slowly begin to make your way to the pulpit.
Na taratibu, hebu chukua hatua nyingine uje hapa taratibu, chukua hatua uje hapa mbele.
I just want to lead you in this prayer.
Nataka nikuongoze katika sala hii.
Welcome. This is a nice moment for you.
Karibu wewe uliyenyosha mkono wako taratibu, huu ni wakati mzuri sana kwako.
Yeah, I've seen many hands. Don't let the devil deceive you this night.
Nimeona mikono iliyonyoshwa mingi tu. Usimruhusu shetani akudanganye. Chukua hatua uje hapa.
Yes, many people are coming to Jesus.
Chukua hatua hapa. Watu wengi, chukua wewe dada, njoo hapa.
Many people are coming to Jesus.
Watu wengi wanakuja kwa Yesu.
They want to be free from their bondages.
Wanataka kuwa huru na vifungo walivyofungwa.
And Jesus this night is going to set you free.
Na Yesu usiku wa leo atakwenda kukuweka huru.
He will set you free. He will set you free.
Atakuweka huru.
You will receive peace.
Atakuweka huru. Utapokea amani.
You will receive joy.
Utapokea furaha.
Ratabosukayande.
Utapokea furaha.
He is here this night.
Yuko hapa usiku wa leo.
I can see some people crying right now
Naweza kuona baadhi ya watu wakitoa machozi hapa kwa sababu Yesu amekuja kuwaweka huru.
because Jesus has come to set them free. We are still waiting for you.
Anakungojea wewe pale.
Those who are at the back still arguing with the devil.
Na wewe uliye kule nyuma bado unafanya nini na ibilisi?
Don't let the devil deceive you again this night.
Usimruhusu shetani akudanganye usiku wa leo.
This is a holy moment.
Maana huu ni wakati mtakatifu.
This is the day of salvation.
Huu ni siku na wakati wa wokovu.
And Jesus is here.
Na Yesu yuko hapa.
And right now in heaven, there are celebrations because of people who are coming to Jesus.
Na sasa kule mbinguni kuna sherehe kubwa kwa sababu ya watu wanaokuja kwa Yesu.
And let us join with them.
Hebu
Let us join with them
na turuke na kufuraha pamoja naye,
to celebrate for this great harvest.
kushangilia kwa ajili ya tukio hili kubwa.
I'm still waiting for more.
Bado nasubiria wewe hapo.
This is a holy moment.
Huu ni wakati mtakatifu.
This is a holy moment.
Huu ni wakati mtakatifu.
This is a holy moment.
Huu ni wakati mtakatifu.
Can you close your eyes?
Unaweza wewe uliye hapa mbele kufunika macho yako
I'm going to lead you in this prayer.
na kwenda kukuongoza katika sala hii.
Speak it from your heart.
Hebu uiseme kama na kwamba inatoka ndani ya moyo wako.
And from today, write it in your diary
Na kuanzia leo andika katika daftari lako kwamba umeokoka.
that you are saved. Say, Dear Lord Jesus. Dear.
Sema, Yesu wangu mpendwa.
Okay, speak in English and also in Swahili loudly, please.
Haya, utarejea kwa Kiswahili na vile vile kwa Kiingereza.
You could make this prayer by yourself,
Ungeweza kuomba sala hii wewe binafsi, lakini ninachofanya ni kukuongoza tu, nikusaidie.
but I'm just leading you to help you. Close your eyes and fix your attention to Jesus.
Hebu funika macho yako na hebu elekeza mtazamo wako kwa Yesu.
Say, Dear Lord Jesus,
Sema, Yesu wangu mpendwa,
I have learned this night
nimejua usiku wa leo
that the devil is a deceiver
kwamba shetani ni mdanganyifu
and that Jesus, you have come to save me.
na kuwa Yesu umekuja ili uniokoe.
I am now responding to your call.
Na sasa naitikia wito wako,
Save me, Jesus,
uniokoe Yesu,
from all my sins and bondages.
kutoka dhambi zangu zote na vifungo.
Enter into my life now
Ingia maishani mwangu sasa
and bring revolution.
na ukalete mageuzi
From now on,
tangu sasa na kuendelea.
you're going to be my Savior and Lord.
Utakuwa Bwana Mwokozi wangu na Bwana.
I receive it
Ninapokea
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I am now saved.
Sasa nimeokoka.
I am now saved.
Sasa nimeokoka.
I am now saved.
Sasa nimeokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Give a big clap to Jesus.
Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Now,
Sasa
I want to just pray for you
nataka nikuombee
to break every bondage in your life.
kuvunja kile kifungo ndani yako.
Can you close your eyes?
Funika macho yako.
Even those watching through media,
Hata wewe uliokuwa kwenye media
you can Close your eyes and believe Jesus
Unaweza kufumba macho yako na kumwamini Yesu
for his freedom.
akupe uhuru.
Let us pray.
Tuombe sasa.
Father, in the name of Jesus, I thank you this night that there is adequate power to set your people free.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru usiku wa leo kwa sababu kuna nguvu ya kutosha ya kuwaweka watu wako huru.
There are people who have been in bondage for many years.
Kuna watu waliofungwa kwa miaka mingi,
Today, they have responded to your word.
leo wameliitikia neno lako.
And now, Jesus, in your mighty name, in the name of Jesus, I come against the works of the devil in these people's lives.
Na sasa Yesu, na jina lako la kwa jina la Yesu, naja kinyume na kazi za shetani katika maisha yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I destroy all the works of the devil.
Naziharibu kazi zote za ibilisi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, be set free from sin.
Funguka toka dhambi, funguka toka vifungo, funguka toka vifungo,
Be set free from every bondage. Be set free from every bondage. Sexual bondages.
toka katika vifungo hivyo, toka katika vifungo hivyo, vunjika kwa jina la Yesu.
Sexual bondages. Be broken in Jesus' name. Addiction to drugs.
Na uraibu wa madawa,
Be broken in Jesus' name.
vunjika kwa jina la Yesu.
Addiction to any form of sin.
Ulevi wa dhambi zozote na kuvunja kwa jina la Yesu.
Be broken in Jesus' name. I release the power of God.
Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu juu yako.
Right now, the power of God is moving. The power of God is moving.
Utukufu wa Mungu unakuja, utukufu wa Mungu unakuja.
The power of God is moving. Be set free in Jesus' name.
Funguka, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru.
Be set free in Jesus' name. Be set free in Jesus' name. Jesus is here.
Yesu yuko mahali hapa, yuko hapa
He is setting you free. In the name of Jesus, receive your freedom.
kwa jina la Yesu. Pokea uhuru.
And I declare, from now on, you are free in Jesus' name.
Natangaza tangu sasa uko huru katika jina la Yesu.
You are free in Jesus' name.
Uko huru katika jina la Yesu.
Free from every bondage.
Utoka katika kifungo hicho, uka
Free from every sin. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And the whole congregation give glory to God.
Na sisi wote tumpe Mungu utukufu.
Thank you.
Asante sana.
Listen.
Hebu sikiza.
Listen.
Hebu sikiza kwanza.
Those of you who are here,
Ninyi ambao mmekuja hapa mbele,
ushers would like to have a word with you.
kuna wahudumu hapo, mtaongozana nao, wanataka kusema neno moja au mawili.
So follow them that way.
Hebu fuataneni nao hapo,
Just a few words to encourage you.
watawapa maelekezo kidogo ya kukutia moyo.
So please follow them now.
Kwa hiyo tafadhali, hebu nendeni pale kwanza kwa dakika 2-3.
Just for a few minutes. And may God bless you. May God bless you this night. Have joy and peace in your life. And be successful in pursuing your education and everything you're doing. And God bless you so much. In Jesus' name.